Mambo vipi bwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Mwamba Gadlise Muro, mtaalam kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Unahitaji nini kutokea kwake? Mathematics ya football, statistics ya football, science ya football, saikolojia ya football ama historia ya football, yote haya yanapatikana kutokea kwake Gadlise Muro. Lakini leo sasa unakwenda kusikia zile small small details kutokea ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani kwenye usajili ambao umefanywa. Kunani? Mambo ni mazito kweli kweli. Gadlise Muro, uko vizuri?
Cisco, niko sawa kabisa mwanangu, nashukuru Mungu.
Ndio.
Niko sawa, mambo yanakwenda.
Okay.
Ligi yetu inaendelea ya thank you dhidi ya welcome na mambo yanazidi kupamba moto.
Ndio.
Ukitazama, umesikia kinachoendelea kuhusu Young Africans pre-season yao.
Yeah.
Nimemwona pale mwamba kutoka Angola, Petro Atletico, lakini African Stars ya Namibia.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana safari ya Namibia inakaribia kuiva.
Ndio.
Yes, na baadhi ya players ndo wanaingia hapo kwenye timu. Kwa hiyo inawezekana kile tulichokiona kwenye Toyota msimu uliopita Mpumalanga tukaanza kukiona sasa mapema kuhusu washikaji zako wale ambao tayari wametua.
Yeah. Bana Gadlise Muro, mambo ni mazuri kweli kweli, lakini taarifa njema ni kutokea pale kwenye klabu ya Yanga. Sajili ambazo zimefanywa ni miongoni mwa sajili ambazo zinazungumzwa kwa ukubwa kweli kweli nje ya uwanja, lakini nataka utupelekee sajili hizi moja kwa moja uwanjani ili utazame namna ambavyo vinaweza kubadilisha mambo ndani ya klabu hiyo ya Yanga.
Yeah. Yeah.
Lakini kabla hatujagusa chochote, wacha niwapatie japo kidogo watazamaji wa Data Sports taarifa njema kutokea Bati Quality.
Yeah.
Ni mabingwa hawa wa kuuza na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Cha kufurahisha na kukushangaza, njoo kiwandani, maana tunatupa kwa bei ya ofa kweli kweli, kuanzia shilingi 22,000 tu unajipatia bati original yenye waranti ya miaka 10. Unasubiri nini? Muda ni sasa, wakati ndio huu wa kupata bati nzuri kwa ajili ya familia yako. Bana Gadlise Muro, nataka tutazame sasa Young Africans kufuru na zile vurugu ambazo wamezifanya.
Yeah. Yes.
Unanipata vizuri eh?
Yes.
Yaani zile vurugu ambazo zimefanywa na Yanga kana kwamba zinatisha hivi kidogo.
Sarakasi zao za dirisha hili, au sio?
Yeah. Bana, miongoni mwa vitu ambavyo Yanga wamefanya ni sajili ambazo zimeshtusha watu.
Yeah, sure.
Ukitazama Celestine Ecua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa bora kweli kweli, lakini pia ukitazama kiwango cha mchezaji kama Musa Balakonte anaimbwa kweli kweli, lakini si mbaya sana hata vijana wa Kitanzania ambao wamesajiliwa wakiongozwa na kijana kutokea pale Tabora, Offen Chikola, inasemekana ni miongoni mwa wachezaji bora na tumeona ubora huo si kuzungumzwa tu, unanipata vizuri eh?
Offense. Yeah, msimu uliopita. Yeah, sure kabisa.
Lakini sanjari na hayo ziko sajili nyingine ambazo zinazungumzwa, unanipata vizuri eh?
Yeah.
Mimi nataka nisikie kutoka kwako Gadlise Muro, hizi sajili ambazo zinatajwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ni kwa namna gani zimekwenda kuziba nafasi ambazo zimeachwa wazi, na Young Africans unaiona wapi msimu ujao kwa aina ya sajili ambazo zinafanywa hizi zote hizi kwa ujumla?
Yeah, na uzuri kwa sababu Cisco tulishazungumza sana details za hawa wachezaji.
Yes,
Tunakumbuka kwa kiwango cha juu tulishamzungumza Musa Balakonte.
ndio
Lassine Kouma tulishamzungumza kwa kiwango cha juu sana.
kabisa kabisa.
Offen Chikola, Edmund John, kundi lao hilo kwa ujumla wao.
Yes.
Lakini umemtaja hapa Celestine Ecua, kazungumzwa sana.
Ndio.
Tumeshafanya analysis za Mohamed Doumbia kwa nyakati tofauti tofauti.
Yeah. Sawa.
Lakini Kevin Mondeko ambaye anahusishwa sana nao, nakumbuka alikuwa Tupi Englebert Mazembe, kuna wakati akaenda Uarabuni, nafikiri alikuwa ni FAR Rabat, lakini kwa sasa unaona kuna namna anaweza akarejea, sio?
Mazembe, yes.
So kwa sababu tulishazizungumza kwa details nyingi, isingekuwa vema tukarudia rudia sana details zao. Ingekuwa ni rahisi kuona watakwenda kufiti na kuongeza kitu gani, kwa sababu end of the time hata mshabiki atakuwa anasikiliza kile kile kitu kitamkera.
Yeah. Yes, very sure.
Utakuta comment pale, bwana mnazunguka sana, si unajua zile.
Very sure.
Lakini kwenda tu kwenye straight kwenye point ni kwamba
Ndio.
dhana ya usajili mara nyingi inakuwa positive ama inakuwa na faida ya moja kwa moja ikishaanza kutumika ama ikishaanza kuingia kwenye matumizi ndani ya kiwanja, aidha kimafanikio ya mechi baada ya mechi ama kwa msimu mzima, kwa maana ya mataji, takwimu za players mmoja mmoja.
Yeah. Sawa
Hatuwezi tukazungumza ubora leo wa Celestine Ecua ndani ya Young Africans kwa kutazama alivyokuwa ASEC Mimosas.
Kabisa.
Hatuwezi kumzungumza Musa Balakonte amesha prove kwa kiwango gani Young Africans kwa kutazama kiwango chake akiwa Club Sportif Sfaxien. Itakuwa ni ngumu kwa sababu tunataka tumuone akiwa kwenye mazingira mapya ameproduce kitu gani. Leo tutamuimba Aucho, tutamuimba Aziz Ki, tutamuimba Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Diarra, kina Jobu na kadhalika. Ni kwa sababu Jobu tuliyomtazama akiwa Mtibwa Sugar akidabo na Dickson Mbeikia wa jina wake ni Jobu ambaye tumemuona akiprove Young Africans.
Yeah. Ndio.
Azizi wa ASEC na wa Young Africans tumewaona kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeweza kuwa na kitu cha kuprove.
Sawa. Yeah.
Lakini bado utaona kitu ambacho tunaweza tukasema bora kuhusu kwao ni replacement. Hichi ndicho ambacho kinazungumzwa mpaka sasa, kwa maana ya namna ambavyo wamekwenda kuziba yale magepo ambayo tunaamini yalikuwa ndiyo yanahitaji nguvu kubwa sana ya kwenda kutafuta majibu ya nafasi zilizoacha wazi.
Sawa.
Na inawezekana kwenye uti wa mgongo wa timu ya Young Africans kwa sasa, unajua tukisema uti wa mgongo tunaongelea ule mstari wa moja kwa moja kutoka kwa golikipa mpaka kwa striker.
Sawa.
Huku hawa watu wa pembeni ni kama wanaongeza nyama kwenye timu. Huwa anazungumzwa golikipa, wanazungumzwa mabeki wa kati, kiungo mkabaji, kiungo wa juu mchezeshaji, namba 10 na namba 9. Maana tunaongelea ule mstari mnyofu ule. Kwa hiyo ukiangalia uti wa mgongo wa Young Africans, moja kati ya vitu muhimu ambavyo vilikuwa vinaleta maswali magumu na viongozi wanatakiwa kuyajibu ilikuwa nani anaanza kumreplace Aucho, kwa sababu kwenye uti wa mgongo hapa chini kumeshakamilika.
Ndio. Okay.
Diarra anahesabika bado yupo, maana hakuna tetesi yoyote ya Diarra kuwa nje ya Young Africans.
Kabisa.
Jobu na Baka ambao wamekuwa ndio muhimili wa timu. Kumbuka anazungumzwa pia na Kevin Mondeko, kwa sababu bado hawajamtambulisha, bado hawaja prove kwamba dili imetimia, hatuwezi kumzungumza sana.
Yeah. Na dili la Mondeko huenda limekufa kwa sababu nimesikia pia Function wao wametuma ofa nzuri.
Yes. Umeona sasa kitu kingine hicho. Maana yake ni kwamba Jobu na Baka kuwepo kwao tu tayari kwanza kunatosha kwamba balance ya timu yetu kwenye watu ambao wanaanza prominent figures wapo.
Okay.
Hapa kwa Aucho ndio kulikuwa kuna maswali.
Yes.
Hauko tena na Bangala. Huna Mkude ambao utamwamini kwenye kiwango hicho. Kila Shoboi ndio hawa, hata msimu unaisha hata game unaweza kuta 10 zile za ushindani hawajapata.
Yes, sawa.
So unamzungumza Balakonte, inawezekana kwenye puzzle, kwenye lile fumbo la kwanza wameliziba kwa maana ya tunaenda ku replace. Lakini kwa maana ya je, ile replacement imezaa matunda, msimu wa 25-26 utatupa majibu.
Okay.
Eneo la juu yake, maanake tunazungumza hapa kwenye namba 8 ya timu ama kiungo mchezeshaji.
Namba 8, yes. Sawa.
Hao ndo tunawazungumza kama ma central midfield. Sio? Central midfielders kwa Young Africans wako wengi. Kuna wakati kama Aucho akicheza chini, Duke anaweza akacheza juu yake. Mudathiri anaweza akacheza. Ukiangalia Mudathiri na Duke kuna 100% bado wataendelea kusalia kwenye timu. Kwa hiyo kwenye eneo hilo there is no problem kwamba utasema kuna gap kubwa sana zaidi ya kureplace mtu ambaye unataka aingie kwenye eneo hilo. Lakini hapo utatazama Yanga tayari wameshamleta Lassine Kouma ambaye huyu anaweza akamudu kucheza central hapo kwenye namba 8, anaweza akamudu kucheza juu pale kwenye namba 10 kwa maana ya kiungo mshambuliaji.
Kouma, yes. Sawa.
Kumbuka alizungumza Mohamed Doumbia, lakini kwa uwepo wa Lassine Kouma pamoja na Musa Balakonte inakuonyesha kwenye eneo la kiungo, whether mwalimu atacheza na viungo wawili, atacheza na viungo watatu, atacheza na viungo wanne kwenye ile 442 Diamond, bado eneo hilo utaona wana utajiri. Kumbuka hapo hujamgusa Maxi, hujamgusa Pacome Zouzoua. Yaani hao tumewaweka kwenye bracket.
Yeah.
Tunaongelea hao ambao wamekuja kureplace.
Sawa.
Kwa hiyo utaona kundi la watoto kama kina Shehan Hamis ambao bado hawana uhakika wa kuanza kwenye kile kikosi.
Sawa.
Huwezi kulizungumza sana. Lakini kwa hawa ambao tayari wameshaingia, inawezekana Young Africans magepu makubwa mawili ambayo yalikuwa yanaumiza kichwa, kiungo wa chini na kiungo wa eneo la juu pale kwa Azizi na hasa Cisco. Young Africans wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kiungo ambaye wanamsajili ama wamekisha kuwasajili anafiti kwenye mfumo wa Romain Folz, lakini anafiti pale ambapo palikuwa pana generation kubwa ya mabao.
Azizi ameondoka akiwa ameshafunga mabao 39 kwa misimu mitatu.
Ndio.
Ni wastani wa bao 13 kwa msimu.
Okay.
Sababu ni 21 za msimu ambao alikuwa top scorer, 9 za msimu huu ambao ameondoka, 9 za msimu ambao alikuwa na Mayele.
Sawa.
Nakumbuka vizuri. Hayo ni mabao ya kufunga tu. Ondoa assist ambayo ameondoka na assist kwenye ligi tu zaidi ya 15. Kwa hiyo ukiplus 39 plus 15 unagundua unakwenda kwenye karibia 54. Tuseme 55. Tayari ameondoka na mchango wa mabao zaidi ya 55 kwenye misimu yake aliyokaa. Ni ya moja kwa moja au ni ya ligi tu tumezungumza. Hujagusa Champions League, hujagusa kombe la shirikisho, hujagusa CRDB na kadhalika. Kwa hiyo utakuta Azizi mpaka anaondoka anaweza kuwa amesha contribute bao 70 mpaka 75 kwenye kikosi. Unapata engine ya aina hiyo kwa kiwango gani? Ndio hapa tunapozungumza eneo la Lassine Kouma. Na kwa kitu alichokifanya Lassine Kouma unamkumbuka vizuri.
Yeah.
Michuano ya shirikisho msimu uliopita wakiwa kundi moja na Berkane, alikuwa anafanya balaa zito sana kwenye kikosi chake.
Yeah. Sana.
Sasa inawezekana Stade Malien haikuwa na quality hiyo ya kina Pacome na kadhalika, lakini anakuja kuungana na hao akina Pacome, akina Dube, akina Mzize na kadhalika, akina Maxi.
Okay. Kina Maxi Mpia Nzengeli.
Inawezekana yale mafumbo akawa tayari wameshayajibu kwa kiasi kikubwa. Lakini eneo la striking, unajua pamoja na kuwa Yanga wanapambana kwenye eneo la striking, kuna deals ambazo tayari zimeshakwenda sawa, kuna deals ambazo zimehusishwa hapa karibuni, lakini bado eneo la juu linahitaji vitu vichache sana kuendelea kupro.
Yeah.
Yaani bado hata kama wangesema wanauanza msimu huu wakiwa na Dube, Mzize na striker mmoja tu kama ni Celestine Ecua, bado ingekuwa ni the best kwao, kwa sababu michuano ni mingi.
Ndio.
Na ukumbuke this time wanakwenda kucheza Champions League kama ilivyokuwa msimu uliopita. Ambition yao inaweza ikawa ni kwa nini tuliishia makundi?
Yeah.
Kwa nini tusikopi na kupesti tulichokifanya msimu juzi ambao walicheza robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Yes.
Kwa hiyo kwenye hayo magepu Cisco, naweza nikasema sehemu ambayo nina uhakika wamereplace sahihi ni hapa kwa Balla Conte na pale juu kwa Lassine Kouma.
Okay.
Lakini bado tunasisitiza kwamba zile zitaleta manufaa na matokeo baada ya kuanza kuona sajili zinavyoleta manufaa ya moja kwa moja kwenye kikosi cha mwalimu Romain Folz.
Okay.
Na ukumbuke amekuja kocha mpya, maana yake ni kwamba inawezekana akaja na vitu vya ziada. Ukashangaa ni players ambao tulikuwa tunategemea kuona ndio better kwenye kikosi, maybe hawaanzi.
Ndio.
Na players ambao tulikuwa tunawategemea kuona labda hao ni players wa akiba wa kuingia second half, players kama backup, ukakuta ndio wanaoingia zaidi kwenye mfumo wa mwalimu. Lakini so far so good, vitu viwili vya muhimu sana wamevifanya the best. Hasa tena ukiongelea kwenye hizo sajili, binafsi ambacho nimevutiwa nacho ni wameangalia pia swala la umri ambao liko sahihi sana.
Yeah.
Players wote ukiangalia ni chini ya miaka 25.
Yes.
Kwa hiyo utaona energy ni kitu ambacho wamekimaster kwa wakati. Na inaweza kuwa wanatengeneza kikosi kichanga kwa maana uchanga wa umri. Yaani ukishakuwa na kikosi cha wachezaji karibia 8 9 wana chini ya miaka 30, unapata energy ndani ya kikosi ya kutosha, commitment, lakini njaa.
Ndio.
Inawezekana Balla Conte na mwenzake Kouma wanatoka kwenye vilabu ambavyo havijafanya vizuri miaka hivi karibuni.
Yeah.
Hawajafika hata robo finali, Sfaxien pamoja na Stade Malien. Kwa hiyo ile njaa ya kutaka kuprove ndiyo mafanikio wakati mwingine ndani ya kikosi.
Ndio. Bana, ni Godlisten Moyo umepata kumsikiliza akizungumza mengi na mazuri juu ya usajili wa Yanga Afrika. Hatimaye Young Africans wametisha kweli kweli, na tunasubiri sasa kwenye pitch nini hasa ambacho tutakwenda kukishuhudia kwa ukubwa gani. Hilo ndilo swali na majibu watatupa wachezaji ambao wamesajiliwa. Mimi naitwa Cisco, ni MC wa kimataifa kweli kweli, lakini niamini sasa ili nikuonyeshe maajabu kwenye jambo lako kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Nipigie sasa kwenye namba hiyo, ni namba yangu ya kiganjani kwa ajili ya kazi tu, au unataka kutangaza biashara yako na si story nyinginezo ambazo naona kabisa si mahala pake. Namba hii ukinipigia unipe kazi ya UMC, kukufungia mziki, unataka sherehe yako ifanyike vipi, ama unataka utangaze biashara yako kupitia vipindi vyetu. Namba hiyo ya 0782 055 044. Mimi naitwa Cisco Godlisten Muro, amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Pako. Kwa heri.